Wa Same, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Asalamu alaykum. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Bara, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Zanzibar, meza kuu, itifaki imezingatiwa. Kipekee kwanza mimi niwakaribishe Same. Karibuni, hapa ndipo nyumbani nilipozaliwa, nilipolelewa, na hawa ni wananchi wa Same walioko mbele yenu. Watu wa Same, najua mnanifahamu. Kwa majina anaitwa Gervas Mgonja. Leo nimeambatana na viongozi wangu wa chama taifa kuwaeleza kwa nini tumekuja hapa na ni nini tumekuja kuwaambia. Muda ni mchache sana, tuna mkutano mwingine Hedaru, lakini leo nitatumia dakika chache kuzungumza na ninyi. Jambo kubwa ninalotaka kuwaeleza kwa siku ya leo, ambalo najua wengi mnalifahamu na wengine mnataka kulifahamu, ni kwa nini leo nimesimama kama mwanachama wa CHAUMMA, na wakati miaka 5 iliyopita nilisimama katika viwanja hivi nikiwa mgombea wa ubunge katika jimbo hili la Same Magharibi kupitia chama cha Chadema. Najua mnataka kujua kwa nini leo niko CHAUMMA. Watu wa Same, miaka 16 iliyopita ndipo nilipata ushawishi ndani yangu kuja Same kuanzisha vuguvugu la mabadiliko, kuhakikisha Chama cha Mapinduzi hapa Same hakiendelee kutuwekea mbunge ambaye hawajali watu wa Same. Nilianza kazi ile katika nyakati ngumu sana. Nakumbuka katika viwanja hivi kulikuwa kuna jukwaa la halmashauri pale. Mkutano wangu wa kwanza nilioandaa nilikuwa naongea na viti, hata watu wa kukusikiliza hakuna. Watu walikuwa hawaelewi Chadema ni nini kipindi kile. Lakini katika mazingira magumu hayo hayo kwa miaka 16 nilisimama Same, mnajua nilijenga Chadema kwa jasho, kwa damu na kwa fedha, mpaka Same ikafikia mahali Chadema tunaogopwa na Chama cha Mapinduzi. Sio kazi rahisi na nyepesi mimi kusema leo nimeondoka Chadema na nimekuja CHAUMMA, lakini acheni niwaeleze kwa nini. Vuguvugu lile la mabadiliko nililolianzisha Same, utu uliokuwa ndani yangu wa kuona mabadiliko, utu uliokuwa ndani yangu ya kuona mnavyodanganya na kuonewa na David Mathayo, hasira ile iliyokuwa ndani yangu naona sijaimaliza, nina kazi ya kumalizia. Mwaka 2015 niligombea ubunge kura za maoni katika chama changu kipindi hicho cha Chadema. Nilishindwa kupata ridhaa ya kugombea, lakini nikamwambia mwenzangu ambao viongozi walimpitisha, acha nikusaidie niwe kampeni meneja wako, kwa maana nia yangu ni mabadiliko, nia yangu ni kuiondoa CCM Same, wala sio mimi kupata madaraka. Nikashirikiana na mwenzangu anaitwa Christopher Mbajo. Mwaka 2020 chama changu kikanipa ridhaa. Kuanzia 2015 nakimbizana hapa Same, mnaniona, mpaka kufika mwaka 2020. Chama changu kilinipa ridhaa kipindi hicho cha Chadema. Nikasimama kugombea ubunge. Mnajua tulichokifanya, mnajua nilistahili kuwa mbunge, mnajua niliibiwa ubunge kwa ubabe wa Magufuli. Sikukata tamaa. Mwaka 2020 nikaanza kazi ya kukijenga Chadema, kwamba tuhakikishe 2025 CCM inaondoka. Watanzania wa Same, Mheshimiwa Katibu Mkuu, wanalalamika sana kuhusiana na mtu anaitwa David Mathayo, lakini ikifika wakati wa uchaguzi Chama cha Mapinduzi kinatufanyia biashara ya kutuletea Mathayo, tunabaki tukilalamika kwa miaka mingine 5. Nikajenga chama kile kwa nguvu mno. Mwaka 2025 turudi kwenye uchaguzi, tuhakikishe Mathayo anaondoka Same, asiwalaghai watu wa Same.